Kamati ya nidhamu ya chama cha Wiper imependekeza kuondolewa kwa mbunge wa Daadab Farah Maalim kwenye chama hicho kufuatia semi alizotoa akidai kutumia nguvu kupita kiasi kabiliana na waandamanaji ikiwemo madai ya mauaji. Semi hizi zimejitokeza katika video iliyosambazwa mitandaoni, jambo ambalo mbunge huyo ametupilia mbali akisema kuwa video hiyo imekarabatiwa. Jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge, Tume ya Uwiano na Maridhiano nchini inamtaka mbunge huyo kuandikisha ripoti kuhusiana na matamshi hayo.
Na
Ni video hii ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni, mbunge huyu wa Daadab ambaye pia aliwahi kuwa naibu spika katika bunge la kitaifa Farah Maalim akipendekeza kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji walioongozwa na Gen Z, ikiwemo tishio la kuwaua kutokana na kile anachosema ni hatua ya kupindua serikali. Ni jambo ambalo limemweka taabani na chama chake cha Wiper, ambapo sasa wamependekeza kumwondoa katika kamati zote za bunge ikiwemo kumpokonya mamlaka ya naibu mwenyekiti wa chama hicho.
NEC decisions is that the Honorable Farah Maalim be de-whipped from all committees in Parliament, including the Speaker's panel.
Kulingana na kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, Farah alienda kinyume na mwelekeo wa chama kwa kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliokataliwa na wananchi.
NEC also recommends the expulsion from the party to the National Delegates Convention, NDC, the supreme organ of the party.
Wakizungumza baada ya mkutano wa kamati ya chama hicho, hatma ya Farah itawafikia wabunge Doris Donya Toto ambaye ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii, John Okano Bwire wa Taita Taveta na mbunge mteule Abubakar Ahmed kwa kuunga mkono mswada huo.
Tanna.
Tume ya Uwiano na Maridhiano sasa imemtaka Farah kujiwasilisha katika afisi zao siku ya Alhamisi kuandika ripoti kuhusiana na matamshi hayo yanayodaiwa kuzua hisia, chuki na uhasama miongoni mwa makundi tofauti nchini. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.